Mji ukanguruma. Wamama, watu utafurahia, lakini umetangaza vita. Lakini lazima tujue kwamba nimejishika, vita sio yangu, vita ni ya Bwana. Bwana atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Lazima ujue hilo. Yuko anayepigana kwa ajili yako. Unajua nilivyotangaza namna ile, siku nimemaliza ule mkutano saa 12 alitoka wakati ninapelekwa, nilikuwa ninalala jirani tu na uwanja huu. Alitoka afisi mmoja saa 12 akapita kwanza, akanipa advertise ya kwanza. Saa 12 fisi ametoka wapi mjini? Jiulize. Mara mbili akapita akaenda kule akarudi, akapita akaenda. Nikasema kwa jina la Yesu, wamtumainiaye Bwana ni kama mlima Sayuni, hatutaogopa, hatutetemeshwi. Toka moja kwa moja akapotea. Kesho yake ndio zikatumwa nyuki saa 9 kwenye sifa. Maadui wanatumia silaha ya kila aina, lakini na sisi tunatumia silaha ya kila aina. Silaha yetu tumpende Yesu tu. Ni wakili wako, ni advocate wako. Kila kwenye shida anatokea mara moja. Hata iwe kwenye moto anatokea, upite kwenye mateso anatokea, upite kwenye ndoa yako kuna msukosuko anatokea. Watakamatwa tu. Penda Yesu naye atakupenda. Nani alikwambia hakuna kuinuliwa? Hakuna ng'ombe anazaliwa na pembe. Kwa hiyo maisha unayopita, tulia tu, kuna saa utainuliwa. Hao unaona na magari utaendesha na wewe zaidi ya hilo. Hao wasio na nyumba unawaona aisa wameiba, wewe unangojea baraka za Bwana zinakuja mbele yako. Kuna saa Mungu atasimama kwa ajili yako. Najua zile nyuki zilipokuja, nilinyosha mkono nikasema, kwa jina la Yesu, nyie mapepo mliotumwa kwa njia ya nyuki, chini. Zikateremka. Na nilipoteremka nikapata ujasiri, nikasema zimrudie aliyezituma. Hao wanaendaga kuimbaimba nyimbo zao. Moto ukashuka juu yake, anarudi saa 12 ameanguka katikati ya uwanja ule, maiti. Saa 10 amezikwa. Unajua hata kama amezimia songa mbele, peleka mbele, alafu Yesu akazidi kuinuliwa. Hakuna atakayesimama. Mungu akiona unasimama kwa ajili yake, lazima asimame kwa ajili yako. Mungu ana kazi na wewe na ametujaza silaha za kila aina. Sisi sio watu wa kawaida. Wacha kulialia hapo. Hujampenda Mungu. Nebukadneza anasema, nyie akina Abednego, Meshaki na Shadraka, msiponisikiliza nitachochea moto mara 7. Wakamwambia hatuna haja ya kuogopa yeye mfalme, wewe chochea tu. Chochea tu. Mungu wetu tunayemwamini atatuokoa na tanuru yako iwakayo moto, e mfalme. Hatuna haja ya kuogopa. Walitupwa, waliungua, nguo zao ziliungua, nywele, harufu ya moto, wasubiri. Wanapiga pambio kule katikati ya tanuru. Kwa nini? Tuko na Yesu. Piga kifua, sema mimi si mtu wa kawaida tangu leo. Mimi si mtu wa kawaida.
Mimi sio mtu
Ondoka na magonjwa yako leo.
magonjwa ondoka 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 kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 niachie, niachie kwa jina la Yesu.
Ondoka na magonjwa yako. Ondoka na madeni yako. Ondoka kwa jina la Yesu. Toka, toka, sema toka, sema toka, sema toka. Niachie, niachie, niachie. Kumbukumbu ya Torati 6:19. Bwana atawasukuma adui zako leo.
Bwana awasukume maadui zako leo. Kwani tunapotaja jina la Yesu watu wanapona? Sikiliza, ngoja nikwambie. Debora, uliozaliwa mara ya pili jana, sogea, sogea, sogea haraka, kimbia, simama. Unamwona huyu dada alikuwa na majini milioni 6. Ni kweli?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli nilikuwa na majini milioni 6.
Ulijuaje?
Nilijua kupitia hayo hayo majini.
Eh.
Sasa nikiombewa, ndio yakaja kusema tuko milioni 6. Tumetoka Singida, tumetumwa tuue kila mtu na kazi yake aliyopewa.
Nisikilize. Ngoja nikwambie. Huyu mama alikuja kwenye kanisa hii 2010.
Nilifika kwenye madhabahu hii 2010 mwezi wa 10. Nilikuja baada ya kuanza kuota ndoto mbaya, nikaona dalili ya kufa, nikasema sasa hapa niamue mwenyewe, maana tayari nimeshaona dalili za kufa. Kufika pale nilikaa, sio kwamba nilifika tu na kufunguliwa, nilikuwa nikiombewa, niko tu kawaida, ni mzima. Lakini baba askofu akanishauri, akaniambia, wewe, mi kila nikikuangalia naona una shida kule kwenu. Akaniuliza labda kule kwenu ni wachawi. Nikamwambia mimi sijui, kwa sababu bibi niliyekuwa nakaa naye alikuwa ananionyesha tu upendo wa kunionyesha dalili yoyote ya kuwa ni mchawi, lakini kumbe yule bibi alikuwa ni mchawi. Basi nikatii sauti ya baba, nikawa naenda mlimani. Nikienda mlimani nikirudi, hata nikijaribu kupanda kitandani miguu inakakamaa, siwezi kupanda kitandani. Lakini niliendelea hivyo hivyo, sikukata tamaa. Baada ya miaka karibia miwili ndo zile nguvu za giza zilianza kujitokeza. Kwa hiyo tangia hapo mpaka juzi, mimi ilikuwa ni kila siku nikiombewa, iwe ni kwenye vipindi vya katikati ya wiki, lunch hour, mimi ni kuanguka. Kila siku nilikuwa naenda na nundu kichwani, maana saa nyingine nilikuwa napigiza hapa kwenye vyombo, kwenye kuta. Kwa hiyo naenda nikiwa nimevimba hata usoni, inabidi nijifunike tu na kitambaa niende sokoni. Hivyo hivyo niliendelea hivyo hivyo mpaka tulivyohamia hapa, nimeendelea hivyo hivyo. Saa nyingine nasema sasa mimi mbona kila siku tu nikiombewa ni kuanguka? Mbona wengine wakiombewa siku moja tu anapona, mimi nina nini? Lakini saa nyingine nasema sitakata tamaa mpaka nione mwisho wake. Lakini Mungu amenisaidia, amenifungua mpaka hapa nilipofikia.
Nisikilize. Juzi yalikuwa anasema tumebaki 6.
Ndio, juzi katikati ya wiki nilikuja hapa, nilikuwa nafanyiwa maombi, wakasema tumebaki 6.
Yalisema katika milioni ngapi? Wakabaki nao 6, tukaanza kuwashughulikia. Mpaka jana ndio ameenda batizo. Na amevua, hakuna tena pepo aliyoko ndani yake. Na nilisema hivi, nilikwambia hivi, bibi mchawi. Silikwambia.
Ndio, hata mimi nilikubali ni mchawi.
Alafu sikiliza, siku moja akaja mchawi kweli. Alikuja nani?
Alikuja mama mmoja ambaye ni tuseme ni kama mke mwenzangu.
Kule yule ilichinjwa, alipewa kuku ikachinjwa ikaoza.
Kule kijijini mwaka wa 95 nilikuwa mjamzito mtoto wangu wa kwanza, nikatoka huko Arusha nikaenda kule kijijini kwa ajili ya kujifungua. Mimi nilikimbilia kule nikijua kuna usalama, kumbe kulikuwa hakuna usalama. Sasa kabla sijajifungua nilipitiliza miezi. Badala ya kujifungua mwezi wa 9 nikawa nimejifungua tarehe mwezi wa 11. Lakini kabla sijajifungua alikuja mganga pale kijijini kwa kuamrisha kila mwanakijiji atoke na kuku wake. Yaani na kuku kwa lazima, sio ombi.
Atoke na kuku. Ndio.
Basi kila mmoja alitoka na kuku wake. Mimi nilibaki pale nyumbani, yule bibi na mjukuu wake wa kuzaliwa, wa mtoto wake wa kumzaa, maana yule bibi mimi ni bibi yangu mkubwa, dada wa bibi yangu mzaa mama. Kwa hiyo wakawa wameondoka wameenda kwenye ule mkutano, sio mbali sana, ni kama hapa na barabarani pale. Mimi nikalala ndani. Baadaye akarudi yule mjukuu akiwa analia. Nikamuuliza unalia nini? Akaniambia ninalia kwa sababu bibi ameambiwa ni mchawi. Nikamwambia sasa Kama ameambiwa bibi ni mchawi na wewe huna uhakika unalia nini? Na kama ni mchawi si yeye, kwani wewe inakusumbua nini? Akaendelea kulia. Basi mimi nikanyamaza, nikasema ngoja nimsubiri bibi akija, labda yeye atasema alichoambiwa. Lakini kabla hapo nikamuuliza, nikamwambia kwani ameambiwa uchawi anaweka wapi? Akaniambia wamesema kwamba uchawi wake anaweka kwenye tendeko la kitanda. Mimi nikaenda kuangalia, nikamwambia mbona sijaona kitu? Nikanyamaza. Nikamwambia sasa dalili za kuwa mchawi, na kila mtu alikuwa na kuku wake na kuku walikuwa ni wengi, wamejuaje kwamba ni mchawi? Akasema wamekata yule kuku, kila kuku anayekatwa anaangalia kwenye maini. Kuku akikutwa ameoza maini na vitu vya ndani, basi yule ni mchawi. Kwa hiyo bibi kuku wake ameoza maini. Nikamwambia sawa, kama ni mchawi basi si yeye, mimi sina shida yoyote. Nikamsubiria yule bibi nikijua labda na yeye atakuja akilia. Lakini yule bibi alivyokuja, yeye aliingia tu taratibu ndani akakaa, na mimi sikumuuliza. Baada ya hapo wiki kama mbili mbele nikawa nimejifungua. Baada ya kujifungua nilianza kuona maajabu ajabu. Siku moja nimelala na mtoto akiwa mchanga na wiki, nikasikia jina la zamani nilikuwa naitwa Joyce. Nikasikia sauti inaniambia, Joyce, amka, mtoto wako anamchinja, wanataka kumla. Nikaamka, nikashtuka usingizini. Nikaangalia hivi juu ya nyumba kulikuwa na uwazi kama huo, nikamkuta baba ananiangalia. Nilipomwangalia nikakemea, nilikuwa sijaokoka bado, nikakemea kwa jina la Yesu, akaruka akatoka kwa nje. Basi nikaendelea katika hali ile. Baada ya muda kama wiki moja ndo akaja yule mganga sasa. Alivyokuja yule mganga, mimi sikujua amekuja kutafuta nini. Nikaona tu jioni jioni yule mganga amekuja, akaja akaongea na yule bibi. Alipomaliza kuongea wakafanya alilofanya, wakazunguka nyuma ya nyumba, sikujua wamefanya nini. Baadaye yule mganga akaniita. Nikaenda hapo sebuleni. Akaniuliza wewe nani? Nikataja jina. Akaniambia tunataka tukuchanje chale. Wakawa wamenichanja chale za hapa kifuani, wakanipaka na dawa. Akaniambia onyesha mikono, nikaonyesha mikono. Akaniambia hamna shida. Nikamwambia, na mimi nilimuuliza nikamwambia mbona mmenichanja na mtoto je? Akaniambia mtoto hana shida. Basi ndo ikaishia hapo. Kumbe kuna agano lilokuwa limewekwa juu yangu. Yeye bibi anajua ni kitu gani alikuwa anataka kufanya juu yangu.
Bwana asifiwe. Unaona, sio hilo, ni mambo mengi baada ya kukaa naye. Ile tumeanza maombi ya ndani kabisa, huyu mama ndio amefunguka. Sasa hivi unasikia
Najisikia vizuri kwa sababu ilikuwa nikilala naota tu ndoto za ajabu, naporomoka, nakimbizwa. Yaani nilikuwa naota tu ndoto za kutisha tisha, niko mahali ambapo sipajui. Saa nyingine naota napita kwenye mashimo kama ya nyoka hivi nikatokezea kwenye nyumba. Lakini sidhani yale mashimo kama ilikuwa ni mashimo, labda ilikuwa ni njia tu ya kwenda kuzimu, alikuwa ananipeleka bila mimi kujua. Kwa hiyo sasa hivi nikilala nalala vizuri, sioti yale mandoto ya kutisha.
kuanzia jana.
Ndio.
Kuanzia jana tayari Yesu ameingia ndani yake. Na sasa tutamfundisha somo la Roho Mtakatifu. Wale watu ambao wote mlienda batizwa na wengine, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, awe juu yenu. Alafu naombeni mtangaze msimamo. Huyu mama tulikuwa tunapata shida sana. Kwa nini kila tukiita nguvu yeye ni anaanguka mapepo kuanzia kule juu? Nilikuwa napata shida sana. Lakini tulipojua chanzo, basi tuweza kufumua madhabahu zote na sasa ni mzima. Anaweza wakati anaenda unapiga makofi kwa Yesu, maana Yesu ametenda. Kofi tena, vigelegele basi. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka niombe maombi ya kuondoa giza mbele yako. Liondoke giza. Katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 2. Watu wale waliokwenda katika giza wataona nuru kuu.
Sema watu wale waliokwenda katika giza
Watu wale walioenda katika giza wataona nuru kuu.
wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti,
Waliokaa katika nguvu ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza.
nuru imewaangaza.
Nani anataka atoke kwenye giza? Giza ukitaka kusoma kuna shida. Watoto wana mwanga wa kutaka kuona mbele, lakini kuna giza linatokea. Unataka kufanya biashara, kunatokea giza. Naomba usimame, naomba usimame. Zaburi 97 mstari wa 2a.
Neno la Mungu linasema, Mawingu na giza vyamzunguka.
Mawingu na giza vyamzunguka. Kama kuna giza limekuzunguka, inua mkono wako juu, wa kulia na wa kushoto weka kifua. Yesu anakupenda.